Wapenzi watazamaji, mambo vipi? Ni mimi tena kwa mara nyingine tena, na nimekuja mbele yenu tena ili mnitazame tena na mnisikilize tena. Awali ya yote, ngoja kwanza tupate matangazo kutoka kwa wadhamini. Yanga ya moto, wapinzani wanaumia roho. Makolo huko waliko kama inauma roho achomo weko. Wapenzi watazamaji, jana wananchi au mabingwa wa soka la Tanzania tulikuwa na mchezo wa kirafiki. Wazungu waga wanasema international match friend. Sijui nimepatia hapo au nimekosea. Mtajua wenyewe, lakini mmeshanielewa. Tulikuwa tumealikwa huko Rwanda na Rayon Sports Club, tukawatifue tifue, tukawadungunyue dungunyue. Mechi ilianza hapo jana dakika ya mapema au sekunde ya mapema, unaweza kusema Andabwile alijifunga baada ya pasi kumrudishia Djigui Diarra, lakini Djigui Diarra alikuwa hajakaa kwenye position nzuri, kwa hiyo tukawa tumejifunga goli moja. Sasa tulipojifunga goli moja, visimbilisi vikaanza kuongea mitandaoni, eti oh, Yanga yenyewe hii inajifunga tu, sijui Yanga yenyewe hii, haya hapa hamna timu, sijui nini na nini. Mimi nikaposti na mimi kule Instagram nikasema hivi, ila Andabwile, lakini hawa Rayon Sports wanashenyentwa tu. Mpira ukaendelea pale, kukurukakala kukurukakala, dakika 29 anaitwa Andy Boyeli, steka la boli lilipokea pasi maridhawa kutoka kwa Pacome, profesa wa mpira. Ile pasi unaambiwa alivyoipiga, kama unadaiwa ukimwonyesha mtu anayekudai anakusamee. Pasi ilinyoshwa hivi kama haipigwi vile, ikamkuta Andy Boyeli. Andy Boyeli aka control ya kwanza, akaituliza upande wa kushoto. Unaambiwa mguu wa kushoto kama mguu wa kulia, akapiga na mguu wa kushoto chuma. Rayon Sports huko wanalia, wanagaragara. Tukawa tumechomoa pale, ikawa 1-1. Lakini kumbuka magoli yote mawili tumefunga sisi, la kwanza Andabwile, la pili Andy Boyeli. Tukaendelea kucheza nao. Profesa wa mpira dakika ya 45 kitu kama hicho, kama sijakosea, akaweka chuma, tukawa tuna magoli mawili au aka magoli 3-0. Ngoja kwanza tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho. Ai vimacho wanangu, vimacho. Tulia kwanza. Mpira ukaendelea, kipindi cha kwanza kikaisha, tukawa tumefunga magoli matatu, lakini goli moja tulikuwa tumewapa Rayon Sports kwa sababu wale wanaitwa Lion, tukajua ni simbilisi, kwa tuliwapa kagoli kamoja kama kamsaada tu. Mpira uliendelea, mpira ulisonga, mpira ulisema mpaka dakika ya 90 na za nyongeza juu. Unaambiwa Bakari Nondo Mwamnyeto alivyokumbuka kwamba hawa wanaitwa Rayon Sports, ilipigwa kona kule na Offen Chikola, Andabwile. Eti Andabwile tena. Bakari Nondo Mwamnyeto akatia bonge la bichwa. Awa! Ikawa 3-1 aka 4-0. Makolo wale wote waliokuwa wanasema eti yo Yanga mmejifunga kigoli cha mapema, kwa hiyo nyinyi hamna timu, walifyuta vimdomo, vimdomo vyote vilikuwa vimekauka, au unaweza kusema kisima kilikauka maji. Kwa hiyo dakika ya 90 Yanga alikuwa amefunga magoli yote manne, japokuwa goli moja tuliwapa wale Rayon Sports aka Makolo wa huko Rwanda. Sasa bwana, ukitaka kuijua Yanga ni hatari, iweke kikombe mezani au pale uwanjani, ndio utajua kwamba hii Yanga ni ya vikombe. Yaani hakuna timu inayoweza kuitenganisha Yanga na makombe. Tuliwaambia Rayon Sports hiyo mechi mkiweka kombe tu tutakuja tuwashenyente, na kweli tumewashenyenta na kombe tumechukua pale pale kwao kwenye day yao, Lion Day tumechukua kombe lao 2025. Yaani tumeanza na makombe. Watu tuko pre-season tuna uchu na makombe. Makolo wako Misri huko, usijue atachukua mabaibui, sijui atachukua manini huko. Haya, sisi tumeenda Rwanda tumerudi na kombe. Nyinyi huko Misri mtarudi na nini? Nyinyi simbilisi.
Mtarudi na nini? Sisi tumeenda hapo Rwanda tu tumechukua kombe. Haya nyinyi huko na kina nani hao, kina Mukwala sijui kina nani, mmechukua nini? Au mnajirusha rusha kwenye swimming na pool? Halafu kilichowaponza wale Rayon Sports ni jina lao. Yaani kilichowaponza ni jina. Wangekuwa wanajiita hata majina mengine tungesema sawa, kwa sababu wachezaji wa Yanga mechi ilivyoanza tu wakajifikiria wakasema, hawa wanajiita Lion. Lion si ndo Simba hawa, Simbilisi hawa. Kilichowaponza ni jina, kwa sababu wachezaji wa Yanga walivyofikiria pale Lion. Lion si ndo Simbilisi wa huku Tanzania, Kolo aka Aviola. Ako babake Pacome alipandwa na mzuka akasema, jamani hawa sio Lion, hawa ni makolo tu hawa. Wakashenyentwa chuma tatu. Kwa hiyo Rayon Sports kilichowaponza ni jina. Sisi bwana jana tukajua tunacheza na Simbilisi, wamegongwa 3 au 4-0.